Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi unaotuona hapa hakuna hata mmoja ambaye amezaliwa kwenye familia ya kichungaji. Sisi unaotuona hapa wote tulikuwa wahuni, tulikuwa walevi, tulikuwa vibaka, tulikuwa tuna maisha mengine. Maisha yetu yalikuwa ni matumaini ya wizi tu. Tulikuwa hatuna tumaini lingine isipokuwa tumaini la kuiba na kupelekwa jela. Wengine hapa walikuwa ni walevi, ingawa walikuwa wanafanya kazi za kawaida, walikuwa ni walevi ambao walikuwa ni walevi kupindukia, walikuwa wanalala kwenye mitaro, walikuwa ni walevi waliochoka, waliokata tamaa. Wazazi wao walikuwa wakilia kila siku na walikuwa hawaoni njia nyingine yoyote ya kusaidika.
Amen.
Lakini kupitia Injili ya Mbarikiwa, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye ametoa vitu vyake, mali yake, utu wake kuwasimamia hawa ili mradi tu wapone na wabadilike. Hizi hali unazotuona nazo leo, hatukuwa hivi, hatukuwa hivi. Kila mtu atajieleza kwa namna alivyosaidika. Kila mtu atajieleza na utajua kwamba alikuwaje na sasa yukoje. Mimi mwenyewe unayeniona hapa nilikuwa ni mraibu wa madawa kulevya, nilikuwa ni teja hapa Mbeya, nilikataliwa na wote, nilishindikana na wote, haikuwezekana mtu yoyote kunikaribia ama kunisaidia, wakiwemo hata wazazi wangu ambao walikuwa hawana matumaini. Muda mwingine nilikienda hata magereza, walikuwa wanasema wala wakikaa huko wapumzike. Lakini leo hii mmemfunga Mchungaji Mbarikiwa pasipo na hatia, wema wake, utu wake wa kusimamia watu kama hawa. Je, mnataka hawa watu warudi kwenye madawa ya kulevya, warudi kwenye pombe, warudi kwenye wizi? Swali langu ni hilo, swali langu ni hilo. Lakini kila mmoja atajieleza sawa na alivyosaidika. Amen, amen, amen. Unaweza ukaanza mtumishi wa Mungu Prosper hapo.
Amen.
Unaweza.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Kwa jina naitwa Prosper Jonas, ni mkazi wa Airport. Kwa mimi kiufupi niseme tu kwa mchungaji Mbarikiwa jinsi alivyonisaidia mimi. Kwanza nilikuwa ni jambazi, ni mwizi ambaye navizia watu. Nadhani hata hapo nyuma tulikuwa na mshirika mwingine ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Gwamaka. Hata huko polisi wanamjua jinsi alivyokuwa. Nilikuwa ni kundi moja na mimi, tulikuwa ni waizi ambao tumeshindikana, tunakaba watu. Lakini amefungwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mwenzangu amerudi nyuma. Nadhani labda nyie ndo mnafurahia au nyie ndo mnaona ni sahihi kwa kutusaidia kama sisi ambao tunakuwa ni vibaka kwa serikali. Nikajua kwamba serikali ndo mnakuwa mnaona kwamba ni anatoa msaada mkubwa katika serikali na kutusaidia watu kama sisi ambao tulikuwa tumechoka, tunakaba watu, tunashinda vilabuni, tumechoka. Lakini leo sababu ya sisi kuwa hivi ni mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa kazi njema anayoifanya. Sasa sijajua kwamba baya ni lipi mpaka anakuja mnamweka hatiani, mpaka anakuja anafungwa kwa kazi njema anayoifanya kama hivi.
Amen.
Kwa sababu sisi tulivyotoka huko, nikizungumzia mimi, haikuwa rahisi mimi leo kuishi hivi. Yaani kwangu naona ni kama ndoto. Leo mimi Prosper kuwa hivi, lakini yote ni matunda ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Amen.
Nilikuwa na jambo moja nitaka niongee kwa kuhusu viongozi. Mimi nafikiri mtu wa haki anapozungumza kwamba yeye kama yeye ana mamlaka ya kuongea kama Mbarikiwa. Mbarikiwa hana kosa lolote, kwa sababu Mbarikiwa ukiangalia kama sisi kama mimi hapa jinsi nilivyo, mimi hapa jinsi nilivyo, mimi nilikuwa mimi yani mtu ambaye nimeshindikana kweli. Nimekunjwa kwa ukali wote alikuwa anaongea na mitandaoni humo alikuwa anaongea kwa ukali wote, ndio umetubadilisha sisi leo kuwa hivi. Lakini ni maneno ambayo yamenyooka na ni maneno yake ambayo yeye anaongea haikuwa na uhakika na anaongea kwa kumaanisha. Lakini nitaka niongee tu kitu kimoja, nisiongee mengi, kwamba tuko tayari kwa lolote, kwa sababu mimi hapa ni bora nifungwe kwa imani hii, mkaja mkaniataki kwamba mimi nikae labda jela hata miaka mingapi, hata maisha, niko tayari, kwa sababu kama isingelikuwa mchungaji Mbarikiwa kunisaidia leo hii, ningekuwa labda huko jela au ningekuwa nimekufa na wananchi wenye hasira kali. Lakini naona leo ni bora nikakae kule nikatumikie kifungo chochote kile kwa nia njema ambayo mchungaji amenisaidia. Mimi maisha yangu ni kanisani tu. Mimi ni kanisani tu, lakini naomba viongozi mlio ngazi za juu, Mtusikilize na pia muangalie kazi njema aliyoifanya kupitia sisi, na sio sisi tu, wako wengi tu. Na hapa kanisani kila mtu anakuja alikuwa na matatizo yake, lakini wote tunapona, wote tunaishi kama hivi tunavyoonekana. Hatukuwa hivi na muonekano wetu huu leo jinsi ulivyo. Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu mtu wa Mungu hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Obokela Robert Mwasunga, ni mkazi wa Airport. Mimi namshukuru Mungu sana huyu mchungaji Mbarikiwa aliyemtumia. Bwana, tulikuwa tuna hali mbaya, maisha yalikuwa ni magumu, tunalewa pombe, hata tukifanya kazi yani ni vurugu vurugu, yani hatuogopi kusema polisi tutaenda. Saizi namshukuru Mungu tumekuwa vizuri, tumetengamaa, japokuwa kinachokuja kutuumiza yani tumekaa tumetengamaa, mchungaji wetu tunamchukua wanamweka ndani. Sasa yani serikali inatakiwa iwe inaangalia watu wanaofanya mambo mazuri kama viongozi wetu wanatusaidia sisi hapa, tungeendelea na maisha hayo hapo. Nguvu kazi inapotea kwenye jamii.
Kweli.
Tulikuwa hatueleweki sisi kufanyia kitu chochote tunaona ni kawaida, lakini saa hizi tunamshukuru Mungu tumekuwa ni watu wema, tunajali utu.
Yeah.
Sasa tunashangaa serikali, watu wema mnakuja mnawataki kama hivi. Sasa sisi mnatujengea picha gani na maisha gani? Kwa sababu sisi kwa saizi hatuwezi tukakubali turudi nyuma kwenye mateso na shida. Bora litokee lolote, hatuwezi tukaacha sisi kusema kwa sababu ya hilo. Sisi tumenusurika kupona huko, tumekuwa tunarudi, yani kila siku ni majanga. Unaona makovu, sio kwamba tulizaliwa hivi. Ni maisha ambayo tulikuwa tunapitia huko mtaani, hakuna maisha. Itakiwa serikali watu wema inawaacha na wapa nafasi. Ni watu wengi tunao rafiki zetu mitaani, walikuwa wanatakiwa kupitia sisi na wenyewe tukawakomboe huko. Sasa kiongozi wetu mwenyewe ndo mnamweka ndani, hao wengine wataokolewa vipi? Naomba serikali iangalie kwa upande wa pili, huyu mtu mwema mmwachie kwa nguvu zote tu.
Kweli kweli kweli.
Hapo yani sawa, yani kitu yani chenye mnakifanya mnatuumiza sana, tunaumia. Alafu nyinyi sasa majambazi huko wamekuwa ni kibao ya pote yenyewe, mnajua kabisa jinsi tulivyokuwa tunaishi kwa shida.
Kweli.
Tukilala umetafuta hicho hicho, wameiba wamepita nacho. Tukikaa kwenye ulevi, si bora huko kwenye wokovu. Sasa tunakokimbilia sasa mnatuwekea mnatupeleka kwenye giza. Tunashindwa hata tufanyeje. Tunaomba serikali bwana ituangalie katika hilo. Hatuwezi tukaacha, sio kwamba tunapiga kelele, tunaumia tulikotoka na penye tumefikia. Tunaomba tusaidiwe na sisi ni watu. Mimi nadhani.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Karibu mtu wa Mungu.
Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Elia Swebe Mwakisisile. Nataka niongee kwa tukio aliyopata mchungaji wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Kiujumla nimeumia sana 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 mpaka sasa hivi siamini kama ni kweli imetokea, kwa sababu kila nikifikiri katika akili yangu naumia sana. Kwa nini naumia sana? Nimesaidiwa mengi sana mchungaji wangu Mbarikiwa. Mimi sikuwa hivi kwa jinsi unavyoniona. Mimi nilikuwa ni mtu wa bangi sana, mtu wa pombe sana, mtu wa ugomvi sana, lakini kupitia injili za mtumishi Mbarikiwa nimesaidika kwa nafasi kubwa sana.
Amen.
Kweli naumia sana kwa mchungaji wangu kushikiliwa na jeshi la polisi. Naumia sana kwa sababu mchungaji wangu itakiwa mimi, mchungaji wangu anashikiliwa kwa kupitia mimi. Mimi nitakiwa niwe ndani kwa sababu mchungaji wangu amepambana sana mimi kunisaidia. Leo hii naumia sana nikifikiria mchungaji kwa nini ameshikiliwa na jeshi la polisi na wakati anasaidia watu wengi kwa njia tofauti tofauti. Sisi wote mliotuona hapa hatukuwa hivi. Leo hii tumebadilika, hata mionekano yetu ya sura inaonekana ikiwa katika mionekano sahihi. Ndugu zetu wanafurahi sasa hivi kutuona tukiwa hivi, kwa sababu sisi hatukustahili kuwa hivi. Kupitia juhudi za Mbarikiwa Mwakipesile, kupitia nguvu ya Mbarikiwa Mwakipesile, kupitia uwezo wake wa mahubiri yake ametukunja sisi mpaka kuwa hivi. Ukienda airport ukiuliza sisi tulikuwaje, nadhani kuna ushuhuda mkubwa sana ukienda kwa airport ambapo tulikuwa tunaishi. Tulikuwa hatufai kabisa katika mitaa yetu, lakini kupitia injili ya Mbarikiwa Mwakipesile zimetusaidia sana.
Naam.
Leo hii mkimweka ndani mzee, mnataka turudi nyuma kwenye ulevi, kwenye kugombana na nchi.
Ndio.
Tunaomba ndugu zetu, chonde chonde, mtusaidie sana sisi. Kwa uwezo wa kumweka mzee wetu ndani, sisi mnatufanya sisi sasa turudi nyuma, na sisi hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu tumesaidika kwa nafasi kubwa sana, kubwa sana yani. Tunaomba ndugu serikali mtusaidie sana. Sisi tutegemea kwamba serikali yenyewe kwa juhudi za mzee wetu anazofanya mngempa usaidizi kwa baba naye anafanya kukomboa vijana waliokuwa walevi, waliokuwa wavuta bangi, waliokuwa vibaka, kuwasaidia. Itakiwa na nyinyi mumpe nafasi ya kumsaidia, mumpe support. Lakini leo hii mnapomweka ndani mzee wetu, mnataka sisi turudi nyuma tena kugombana na nchi. Mimi ni hao tu ndugu zangu, tunaomba chonde chonde mfikirie hili ndugu serikali, mwachie huyu ndugu. Amen.
Amen, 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 amen.
Mimi naamini hayo sio malipo kwa kazi aliyoifanya.
Ndio.
Hayo sio malipo, kwa sababu wote hawa wangekuwa washakufa, aidha wazazi wao wangeendelea kutaabika Mzazi wangu mimi alikuwa na pressure kwa sababu ya mimi kuwa teja.
Ndio, ndio.
Leo hii mamangu amepona huo ugonjwa.
Ndio.
Leo hii yuko vizuri, anajisikia vizuri, amani, ndugu, wananchi mtaani tunakotokea wanajisikia vizuri. Kwa asilimia kubwa airport kumekuwa salama baada ya vijana hawa kuokoka.
Amen, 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 amen.
Amen, amen. Karibu mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina nilikuwa naitwa Rashidi, sasa hivi naitwa Yusufu Mwakasitu. Na mimi pia nilikuwa ni mwathirika wa ulevi, ulevi ule wa kupindukia, ambapo tulikuwa tunashindwa kufanya kitu chochote, tulikuwa tunaonekana wadhaifu, utafikiri tunaumwa. Lakini baadaye tukatafuta msaada, tukaja kwa Mwakipesile. Hapa kweli nilishindwa huko nyuma, kwa sababu nilishindwa ule ulevi wangu hadi familia ilinipeleka kwa waganga sehemu nyingi, ili mradi tu niache masuala ya ulevi. Nimepelekwa kwa waganga sehemu nyingi, Vwawa, huko Iyunga, ili mradi tu niache ulevi, kwa sababu ule ulevi ulikuwa unaleta madhara makubwa.
Naam.
Nilikuwa na tabia nyingi, nikishakunywa pombe na tabia nyingi mbaya. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu mwenyewe, hata familia baadaye wakishindwa walinikatia tamaa kabisa, maana tulivyoenda kwa waganga ikawa nimeshindikana. Kwa hiyo familia ikawa imekata tamaa kusema kwamba huyu ndo haiwezekani, ndo maisha yake yamekuwa hivi, ameshalemaa. Lakini baadaye nikapata taarifa kwamba kuna watu wanabadilika. Nilivyoona hawa ndugu zangu wengine wanatumia madawa ya kulevya, nikasema hapana, basi niende huko, labda inawezekana na mimi nikasaidika. Kwa kweli kweli nikafika hapa na nikasaidika, nikaacha ulevi, nikaacha tabia mbaya, kuvuta sigara, zile tabia zote za mbaya nikaacha, nikawa nafanya kazi zangu. Sasa hivi ofisi hapa kanifungulia Mbarikiwa mwenyewe saluni, na ninaendelea na kazi zangu zingine nafanya, maisha yanakwenda vizuri. Kinachokuja kunisikitisha na kutuhuzunisha,
Saluni nani amekuwezesha?
hii amenifungulia Mbarikiwa saluni hapo nje na nauza na vitu vingine. Saluni amenipa Mbarikiwa, kaniwezesha hapa, nafanya kazi, maisha yanaendelea. Yaani naishi kwa wepesi tu, maisha yanaenda, napata fedha, najihudumia zile gharama na yani kuna watu wengine naweza hata kuwasaidia vile vile.
Sawa sawa.
Umeona, hii yote kazi ya Mbarikiwa ambapo amenisaidia. Mimi sio ndugu yake, lakini ameamua atumie nguvu nyingi kunisaidia.
Ndio.
Amenisaidia mimi na anawasaidia na watu wengine.
Ndio.
Kinachokuja kunisikitisha leo hii, yeye mtu anayetenda mambo mema ambaye ilitakiwa nyie serikali mumpe sapoti kutokana na jinsi kuachisha watu ulevi, watu wazima kama sisi, kuachisha watu uwizi,
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Kwa rahisi kweli.
kuachia madawa kulevya. Kama hao walikuwa wanatumia madawa kulevya, soba ilikuwa ni kazi ya serikali hiyo, gharama hizo, lakini yeye ametumia nguvu zake bila msaada kutoka kwa mtu yoyote.
Haikuwa rahisi kabisa.
Ndio.
Lakini nyie serikali ndio ilitakiwa mumpe sapoti kwa kazi anayofanya. Yaani hata ile kusajili kanisa itakiwa nyie mumpe yani sapoti tu. Kuna watu wako wengi, watu wanakaa hapa hapa kanisani, yani namna nyingi anatusaidia. Lakini tunashangaa kinachokuja.
Ina maana usajili sio vyeti, ni kazi.
Usajili ni kazi ya mtu anayoifanya, kwa sababu makanisa tunaweza tukaonesha makanisa mengi ambayo hajasajiliwa. Na pia sijaisikia mchungaji amehukumiwa miaka 3 kufungwa kisa hajasajili kanisa, sijaisikia mimi.
Na siku 14.
Hilo nalo linanishangaza. Cha pili, tulienda kwa Tulia Ackson wakati amekuja CCM pale, tukamwelekeza, tukatoa ushuhuda wetu, tukamwelekeza shida yetu inayotuzunguka pamoja na kanisa yetu na mchungaji wetu, matatizo yale ya kumpeleka mahakamani na nini na nini. Tulia akasema atalifanyia kazi, lakini tunashangaa sijui ndo kazi hii sasa ya kumfunga ndani Mbarikiwa bila hata kumpa dhamana, bila kumpa kutaka maelezo yoyote, kwa kumfunga miaka 3. Yaani hiyo inatuhuzunisha na inatusikitisha sana. Kwa hiyo mnataka sisi tuliokuwa majambazi, tuliokuwa wezi, tuliokuwa tunakunywa pombe, tuliokuwa tuna namna nyingi chafu, turudi kwenye hali zetu zile za
Turudi huko huko.
Hapana, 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 hapana.
zamani? Hiyo inatuumiza, hatuwezi sisi kutaka yale maisha hatuyataki.
Hivyo vitu haviwezekani.
Hapana.
Sasa hizi tumekuwa tuna mchango katika serikali, tunafanya kazi, tunatoa mapato, tunanunua vitu, tunafanya mambo mengi ambayo yanasaidia katika
Tunafanya kazi.
Naam.
taifa letu kuleta nguvu ambazo zile hapo kabla tulikuwa tumeshindwa, kwa sababu tulikuwa tunashindwa, tunakunywa pombe tu vilabuni, tunashindwa tunakaba watu, tunashindwa tunafanya mambo mabaya, lakini
Ndio, ndio.
Kweli.
sasa hivi tumebadilika.
Kweli.
Sasa hilo sio sawa, hiyo sio sawa.
Mbadilika kabisa. Wanatuonea
Hapana, hiyo
Sio sawa.
wivu.
sio sawa.
Hiyo sio sawa.
Sio sawa,
Hiyo sio
Sio
hapana, hapo sio sawa.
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 Tunaomba
Sio sawa.
Sio sawa.
serikali, tunaomba tulie,
Tumekataa hiyo kabisa hiyo.
Na sisi jambo moja
Sio sawa.
sio sawa.
mjue, hatutaweza kuacha kuabudu.
Tunatuonea wivu.
Hatuwezi kuacha
Hilo
Hatuwezi.
kuabudu.
Mjue hatuwezi kurudi kwenye
hatuache kabisa.
Kama mtakuja kutua, mtakuja
ulevi.
Tumesaidika kwa
Hatuwezi.
kutuulia hapa hapa.
nafasi kubwa sana.
Hatuwezi, hatuwezi.
Hatuwezi kabisa ni kurudi.
Bora tufe katika imani hii ambapo tumesaidika kuliko
Ndio.
Bora tufungwe.
kule tungekufa kule.
Ndio.
Kule tungekufa wakati wabaya, tunakufa hapa
Bora tufungwe.
Kweli, kweli, kweli.
Keneyaki.
Kweli kabisa.
Hatuwezi kufia kwenye dhambi.
Keneyaki Tulia, sisi ndio tuliokuchagua. Tunaomba mtoe Mbarikiwa mchungaji wetu, mtoe ndani,
Mtoe mtu wa haki.
Mtoe kweli.
mtoe ndani. Yule anawasaidia watu, yule hauzi bangi, hauzi madawa kulevya, yule amewasaidia watu,
Toa mtu wa haki.
Kweli, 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 kweli.
watu wako, watu mamia na mamia wamesaidika, wanasaidia, wamekuwa watu safi, wanafanya kazi, Tunaomba serikali mfanyie kazi.
Wana Maisha yao.
Hii sio haki, sio haki kabisa, sio haki kabisa. Hii sio haki. Sisi wote wa Tanzania, sisi wote wa Tanzania na tumezaliwa hapa Tanzania. Hii sio sawa, sio sawa. Mama Samia, kama unatusikia, fanyia kazi. Najua hili mnalisikia, ila mmeamua tu kutupuuzia. Hapana, sio sawa. Tunaomba mtufanyie kazi.
Sio sawa.
Haijakaa sawa kabisa hiyo Tulia Ackson Mwansasu.